Hello, karibu katika chaneli yako ipendwa. Siku ya leo nimekuandalia faida ya mbegu ya parachichi na matumizi yake. Hili ni jambo ambalo limefanyiwa utafiti wa kutosha na inatibu matatizo mbalimbali kama magonjwa yanayomkumba binadamu na kuweza kupona kabisa. Kwanza kabisa tuanze na namna ya kutumia mbegu hii ya parachichi. Ni kwamba utaikuna kwa kifaa ambacho kinakuna karoti na ikawa imesagwa kabisa. Pia unaweza kutumia kizibo cha soda ukawa unakuangulia hiyo mbegu, pia inatengeneza kitu inakaa sawa. Kitu muhimu sawa, kumbuka utakapoipata mbegu hiyo, basi usisahau kuitoa yale magamba yake ya juu, usikune na magamba yake. Baada ya kuitoa magamba, basi hakikisha inakuwa safi, kisha anza kukuna ili kupata yale matui ama chenga chenga zake. Hayo ndio yatatumika katika matibabu. Baada ya kukuna utapata hayo matui ama chenga chenga. Andaa maji yako ya vuguvugu jikoni, kisha loweka hayo matui yakae ndani ya masaa 3. Baada ya hapo utakuta maji yamebadilika rangi na kuwa sawa na rangi ya hiyo mbegu. Kwa hiyo hayo maji yake ndio yatakayotumika kufanyia matibabu, na kisha unayachuja ili kupata maji yake ambayo ni safi, hayana chenga chenga. Hivyo utakunywa kikombe kimoja asubuhi, kingine mchana, kingine usiku. Itakusaidia kuzuia na kutibu magonjwa kama fungus wanaopatikana mdomoni na mwilini pia. Pia itakusaidia kuepuka matatizo ya matende ambayo yakimpata mtu baadhi ya viungo vyake huwa vikubwa kuliko ilivyo kawaida. Mfano, mguu unaweza ukawa mkubwa sana na kupelekea mtu kushindwa kutembea. Lakini pia husaidia kupunguza matatizo ya kisukari. Mbegu hii ni muhimu sana na ni rafiki kwao, itawasaidia kupunguza hadi kupona tatizo hilo la kisukari, maana inaboresha mfumo wa damu na kuwa vizuri, na mfumo wa kongosho unakaa vizuri na kumsaidia kupelekea kutibu tatizo hilo la kisukari kabisa. Lakini pia kama utakuwa na matatizo ya fangasi, kama ni sehemu za miguuni ama sehemu za siri, basi ni vizuri ukachukua maji haya na kujisafisha sehemu zilizo na fangasi. Itaenda kukusaidia na kukaa poa kabisa na tatizo lako litaondoka. Jisafishe na maji hayo ndani ya wiki moja tu. Cha msingi hakikisha unaweka mwili wako katika hali ya usafi. Pia kwa watu wanaosumbuka na matatizo ya mafuta mwilini ama unene unaotokana na mafuta kujaa mwilini, unaweza ukanywa hivyo hivyo vikombe 3 asubuhi, mchana na jioni. Hii itakusaidia kuweza kupunguza mafuta mwilini na utatumia ndani ya mwezi mmoja tu, huku ukiendelea na mazoezi madogo madogo, mwili wako utakuwa sawa sawa kabisa. Lakini pia ni tiba ya maumivu ya vidonda. Hivyo kama unahisi maumivu unaweza ukunywa hiyo dawa. Na pia kwa upande wa vidonda, jisafishe kwa kutumia hiyo dawa, basi kidonda kitaweza kukauka na kukaa poa kabisa. Pia inazuia matatizo ya kuzeeka haraka, yaani unamkuta mtu umri mdogo lakini sura ya uzee. Hivyo dawa hii inasaidia na itakusaidia kabisa kuweka ngozi yako kuwa sawa sawa, kuendana na umri wako. Asante kwa kuwa nami katika chaneli hii. Naomba ubonyeze alama nyekundu kwa ajili ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata kila makala zetu mpya tunazoachia katika chaneli yako hii pendwa. Asante.